Yani aje mtu wangu nguvu wa stori zote. Leo bwana, nimekusogezea top 10 ya makabila hapa Bongo ambayo yanaongoza kwa wasomi. Tukizungumzia makabila ambayo yamekula shule, watu wake wamekula shule, ndiyo haya ambayo 10 nimekusogezea. Hii ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa hapa nchini na baadhi ya taasisi mbalimbali zikizungumzia kwamba haya ndiyo makabila 10 hapa Bongo ambayo yanaongoza kwa wasomi kwenye sekta mbalimbali za serikali pamoja na sekta binafsi. Nikianza na namba moja. Namba moja bwana ni Wahaya. Wahaya hawa wanapatikana mkoa wa Kagera wakitokea Bukoba na sehemu zingine za mkoa huo. Lakini kabila namba 2 ambalo linashika nafasi hapa nchini kwa wasomi ni Wajita. Wajita wanapatikana wilaya ya Ukerewe na Musoma mjini pamoja na vijijini mkoani Mara. Lakini kabila namba 3 ambalo limeingia top 3 katika makabila 10 yanayoongoza kwa wasomi hapa Bongo ni Wachaga. Wachaga bwana wanatokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, Marangu, Hai pamoja na sehemu zingine. Huko kabila namba 4 ni Wanyakyusa. Hawa ndugu zangu Wanyakyusa bwana wanatokea huko Mbeya, haswa wilaya ya Kyela, Songwe na wilaya zinginezo. Huku kabila namba 5 likiwa limeshikwa na Wakurya. Wakurya wanatokea mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime na Serengeti. Hawa ndio walioshika namba 5 katika top 10 ya makabila yanayoongoza kwa wasomi hapa nchini. Huku kabila namba 6 ni Wajaruo. Wajaruo wanatokea mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, Serengeti. Pia huko wanatokea ndugu zetu Wajaruo ambao wameshika namba 6 katika makabila 10 yanayoongoza kwa wasomi hapa Bongo. Huko kabila namba 7 likiwa limeshikwa na Wangoni. Wangoni bwana wamo katika top 10 ya makabila ambayo yanaongoza kwa wasomi hapa Bongo. Wangoni wanatokea mkoa wa Ruvuma huko Songea Songea. Lakini kabila namba 8 limeshikwa na namba 8 ya kabila ambalo linaongoza kwa wasomi limeshikwa na ndugu zetu Wapare. Wapare wanatokea huko huko Kilimanjaro, wanakotokea ndugu zetu Wachaga ambao wameshika namba 3. Wapare wanatokea nao Kilimanjaro, ambapo sana wanatokea wilaya ya Same. Huku kabila namba 9 ambalo linashikilia kwa wasomi wengi hapa nchini ni Wasukuma. Ndugu zetu Wasukuma bwana na wakubali sana, wapo kila sekta. Wasukuma wameshika namba 9 katika makabila 10 ambayo yanaongoza kwa wasomi hapa nchini. Pia ndugu zetu Wasukuma wanatokea mkoa wa Mwanza pamoja na Shinyanga huko Mwanza na Shinyanga. Huko kabila ambalo limefunga namba 10 ya makabila ambayo yanaongoza kwa wasomi hapa Bongo ni ndugu zetu Wanyamwezi. Wanyamwezi ambao wanatokea mkoa wa Tabora ndio wametufungia top 10 ya makabila ambayo yanaongoza kwa wasomi hapa nchini Tanzania. Kwa haraka haraka tu, kabila namba 1 ni Wahaya, kabila namba 2 ni Wajita, kabila namba 3 ni Wachaga, huku kabila namba 4 Wanyakyusa, kabila namba 5 Wakurya, kabila namba 6 Wajaruo, kabila namba 7 Wangoni, kabila namba 8 Wapare, huku kabila namba 9 Wasukuma na kabila namba 10 ambalo linaongoza kwa wasomi hapa Bongo ni ndugu zetu Wanyamwezi ambao wanatokea mkoani Tabora. Hiyo ndiyo top 10 ya makabila ambayo yanaongoza kwa wasomi hapa nchini. Usisahau kugonga like, subscribe kwenye chaneli yako pendwa uipendayo ya Stori Zote. Asante, zidi kuwa pamoja na sisi muda wote. Sana.